Wanadamu. Kuna vile anavyowaza kwa ajili ya wanadamu. Amen. Kuna vile anavyowaza kwa ajili ya wanadamu. Anatuwazia mawazo mema, kutupa tumaini katika siku za mwisho. Hayo ndiyo mawazo ambayo Mungu anayawaza kila wakati kwa ajili ya maisha yetu, kutupatia tumaini kwa ajili ya siku za mwisho. Na ukiangalia kitabu cha Zaburi ya 94 mstari wa 11 inaongelea habari ya mawazo ya mwanadamu. Kwa hivyo Mungu ana mawazo yake juu ya mwanadamu, na mwanadamu naye nature yake ana mawazo yake. Amen. Nataka tuisome hiyo. Kuna vitabu tu nataka nivipitie tu hivyo, alafu kuna ujumbe ambao nataka niweze kuleta kwako vizuri ili uweze kukusaidia. Hii itakusaidia pia. Zaburi 94, Psalms 94 verse 11. Umefika hapo? Inasemaje? Inasema Bwana anajua mawazo ya mwanadamu ya kuwa ni ubatili. Mungu anajua mawazo ya mwanadamu kwamba ni ubatili. Mwanadamu anawaza tu kinyume, anawaza tu mambo maovu. Hiyo ni nature ya mwanadamu. Lakini nature ya Mungu, mawazo yake anatuwazia mema na anataka kutupatia tumaini kwa ajili ya siku za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize. Nisikilize. Mawazo ama ile hali ya mtu kuketi na kuanza kuwaza, kuanza kutafakari, kuanza kufikiria mambo. Unaweza ukafikiria mambo na ukamkaribisha shetani katika maisha yako. Na unaweza ukafikiria mambo ama unaweza ukawaza mambo mpaka ukamkaribisha Mungu katika maisha yako. Uko nyumbani kwako umefunga milango, hakuna mtu anayekuona, lakini umeketi kwa ile sofa yako pale na uanze kuwa na mawazo. Unaweza ukawa na mawazo mpaka ukafungua mlango, shetani akaingia na akawa mwenyeji katika ile nyumba yako. Hujasema shetani njoo, lakini vile unavyowaza umemkaribisha katika maisha yako. Kwa hivyo hata unapoenda kuombewa, unapoombewa shetani afukuzwe, kama hutabadilisha mawazo yako, nitamfukuza aende, lakini jioni ukiketi, ukianza kutafakari, ukianza kuwaza, ukianza kufikiri yale yale uliofikiri ya kwanza mpaka ikamleta huyo, bado anakuja nyumbani kwako. Kwa hivyo mawazo ambayo tunawaza sisi wanadamu inaweza ikamkaribisha shetani katika maisha yako ama ikamkaribisha Mungu katika maisha yako. Kwa hivyo ni vizuri sana tujue ni kitu gani ambacho inafaa tuwaze. Na Mungu ameongea waziwazi katika maandiko kwamba anataka tuwaze namna gani. Katika Waefeso mlango wa 4 mstari wa 8. Haya ni mawazo ambayo Mungu anataka tuwaze. Ni mawazo ambayo Mungu anataka tuwaze. Wafilipi. Wafilipi 4 mstari wa 8. Sio Waefeso, Wafilipi. Wafilipi 4 mstari wa 8 inasemaje? Biblia inasema, hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya heshima, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwapo wema wowote, ikiwapo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo. Unaona yale mambo tumepewa tuyatafakari. Haya ndiyo baadhi ya mambo ambayo Mungu anataka kila wakati akili yako, kama ni kuwaza, kama ni kutafakari, yawe ni yale mambo yale.
Mambo gani? Mambo ya kweli, yoyote yaliyo ya heshima, yaliyo ya haki, yaliyo ya safi, yaliyo yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwepo wema wowote, ikiwepo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo. Kwa hivyo sisi tuliookoka, mbingu haitaki tuwaze tu vyovyote tunavyotamani kuwaza. Utafakari vyovyote tu, uwaze vyovyote tu. Mawazo yetu tumepewa ni jinsi gani tuweze kuwaza. Bwana Yesu asifiwe. Ni jinsi gani ambavyo inafaa uwaze mambo mazuri. Kuna watu ameketi kwa nyumba anaanza kuwaza mambo mabaya mpaka anakaribisha roho itendayo maovu, itendayo hiyo kazi unayoiwaza. Huyo pepo anakuja kwenye nyumba yako. Umeketi kwa nyumba unawaza kuiba, unawaza kujiua, unawaza mambo machafu machafu. Lile wazo unalolifikiria, kuna roho inayofanyia kazi hiyo unayofikiria. Unapoketi na kufikiria habari ya kuhubiri Injili, kuna roho ambayo huingia ndani ya mtu na kumsaidia aanze kuhubiri. Ukiketi na ukianza kuwaza kuhusu uimbaji, vile unaona uimbaji ni mzuri, unasema nitaimbaje mimi? Kuna roho inayoingia ndani ya watu kuwasaidia watu wawe waimbaji. Hiyo roho unaita, hiyo roho inajua kuna mahali inahitajika. Ukianza kuwaza mambo maovu, hayo maovu unayoyawaza, kuna roho inayoingia ndani ya mtu na kumwezesha huyo mtu afanye hayo maovu. Kwa hivyo kupitia mawazo unaweza ukawaza kiasi cha kumwalika shetani, kumwalika pepo akaingia katika maisha yako. Na mapepo ambayo inaingia kwa watu kupitia mawazo, haya mapepo deliverance yake haishii tu hapa ya kwamba nikuombee nguvu za Mungu zionekane, umeanguka chini, mapepo yaseme ninaenda, halafu niseme uko huru, na useme kweli, useme nashukuru Mungu niko huru. Deliverance yake haishii hapo. Lazima upate ukombozi wa mawazo. Ufundishwe jinsi utakavyoweza kutoka kwenye hilo wazo ambalo uliwaza mara ya kwanza likamkaribisha huyo pepo. Kama hutakombolewa katika hiyo pattern ya mawazo, hayo mapepo hayo ambayo yanakuingia kupitia, unayaita kupitia mawazo, itaendelea kukutesa, itaendelea kuingia kwa maisha yako, itaendelea kutawala kazi yako, familia yako, kwa sababu kupitia mawazo unaalika mapepo, kupitia mawazo unaalika uwepo wa Mungu katika maisha yako. Haleluya. Kwa hivyo leo natamani ibada hii Mungu anisaidie ya kwamba ukombolewe fikra zako, ukombolewe akili zako. Kuna watu wanajiwazia mabaya. Mawazo yanayokuja kwake ni kwamba mimi sioni kama naweza nikajenga. Biblia imesema yaliyo mazuri, mambo mazuri tutafakari hayo. Kuna watu hawajawahi kufikiria kuhusu kujenga, na ndio maana hawajajenga. Bwana Yesu asifiwe. Hawajafikiria kuhusu kujenga, ndio maana hawajajenga. Mtu yeyote anayetaka kujenga anafikiria kuhusu kujenga, ndio anaingia katika kujenga. Mtu yeyote anayefikiria kuhusu kuoa, unayemwona ameoa, hajaoa kwa sababu ameoa. Alifikiri kuhusu kuoa, hiyo roho ikamwingia na akaongea waziwazi, nataka nioe mwaka huu. Mtu anayeolewa, mawazo ya kuhusu kuolewa inakuja kwa akili yake kwanza, na hiyo roho inapoingia ndani yake, roho ya ndoa inamsukuma aongee waziwazi na aambie watu, naomba mnisupport, natamani mwaka huu Mungu anisaidie niwe na nyumba yangu, natamani kuolewa. Haitokei tu hiyo. Na ndio maana tunapoona mtu ametangaza hapa waziwazi, anasema mimi niko na uchumba, ametangaza uchumba, leo ni mwezi wa ngapi? Tuko mwezi wa 10. Aseme mwezi wa 12 nataka nioe. Mara nyingi tunasema kwamba mbona ni ghafla hivyo, lakini haya mambo imekaa kwake kwa miaka. Tunasema mbona ni ghafla hivyo, lakini kwake si ghafla, kwa sababu aliyawaza kitambo. Mpaka leo myajue ni kwa sababu aliwaza kitambo, hiyo roho ikaingia ndani yake. Vile anawaambia ni kwa sababu hiyo roho ya ndoa imeingia ndani yake, anataka mumsupport ili aweze kuoa ama kuolewa. Yote imeanzia katika mawazo. Yote imeanzia katika mawazo.
Ndio usomee hiyo kazi unayoisomea. Ulikuwa unatafakari na ukaziona faida za kuwa carpenter, ukaona faida za kuwa daktari. Ulipokuwa ukitafakari kuhusu hiyo, ulipozijua faida zake na ukapenda, kila siku unatafakari kuhusu hiyo, mimi nitakuwa daktari, mimi nitakuwa daktari, nitasaidia watu. Hiyo roho ikaingia ndani yako. Ilipoingia ndani yako ukaanza kuwajibika. Sasa hivi we ni daktari, we ni carpenter, we ni mason, wewe ni mwanabiashara fulani. Kwa sababu gani? Ilianza katika mawazo. Ilianza katika mawazo. Ilianza katika mawazo. Dhambi nyingi zinaanza katika mawazo. Dhambi nyingi zinaanza katika mawazo. Dhambi nyingi zinaanza katika mawazo. Yule mchawi ambaye unaona na kusumbua leo, aliwaza kukuroga kitambo hata kabla hajapata huo uchawi. Yule mchawi ambaye amezuia baraka zako leo, alipanga kuzuia baraka zako kitambo hata wakati alipokuwa hajakuwa na hayo mamlaka ya kuzuia. Lakini kwa sababu ya hayo mawazo, kila akikuona anahisi vibaya, akaendelea kutafuta mamlaka ya kukutesa, na alipoyapata ndiyo maana unaanza kuteseka. Ilianza katika mawazo. Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai alipokuwa amefunga, shetani alikuja katika mawazo. Shetani hakuenda pale, hakuenda physically akamwambia geuza hili jiwe liwe mkate. Alienda kwa mawazo. Shetani hakumchukua Yesu akampeleka kwenye ule kile kinara cha hekalu akamwambia jitupe chini, maana imeandikwa ataagiza malaika. Hakuenda physically, alisafiri kwa mawazo. Alienda kwa mawazo. Yesu hakupelekwa si mlimani eti aonyeshe zile miliki zote akabebwa. Hapana, aliketi lakini akasafirishwa na akaambiwa ni abudu. So ilikuwa ni abudu katika mawazo yake. Ilikuwa ni abudu katika mawazo yake. Si kwamba apige magoti afanye hivi, hapana. Ameketi hivi, lakini huko ndani ya moyo wake, katika mawazo yake, aamue kumwabudu shetani ili shetani ampe mali. Yesu alikataa katika mawazo, katika ulimwengu wa roho. Huo ndio unaitwa ulimwengu wa roho, ulimwengu usioonekana katika macho haya, katika mawazo. Macho ya moyoni ndio inaona vitu vya rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Tumpigie Bwana Yesu makofi mazuri. Haleluya. Hiyo nguo ulioivaa ndio uivae, ulianza kuifikiria, ulianza kuipangilia hapa. Ni kweli ama si kweli? Hiyo staili ambayo uko nayo, hiyo biashara ambayo uliifungua, ilikaa kwako karibu miaka miwili ukiiwaza, unasema pasa niombee, natamani nipate capital ya kufungua biashara fulani. Kwa sababu gani? Ulitafakari, ulifikiria na ukaziona faida zake, disadvantage zake ni kidogo kuliko faida, na ndio maana ukapata pesa ukafungua hiyo biashara. So kila kitu kinaanzia katika mawazo. Shetani akifanikiwa kucheza na mawazo yako, kudownload software za kukufanya uwaze maovu kila wakati, I'm telling you, hata ukaenda ukaombewa nini, huwezi pata ukombozi. Lazima ufunguliwe kimawazo kwanza, na ndiyo mambo mengine ifuate baadaye. Na ndiyo maana leo unapata ukombozi wa mawazo. Kuna watu baada ya ibada hii watafikiri kuhusu kutafuta kazi. Baada ya ibada hii kuna watu wengine watafunguka akili zao, na kuna baadhi ya vitu wataanza kuvichukia tu. Kwa sababu gani? Hivyo vitu ni pattern ya kimapepo imecheza na fahamu zako. Sema kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, naomba unisaidie nikawaze yaliyo mapenzi yako. Pigia Yesu makofi mazuri. Waefeso 1 mstari wa 18 inaongelea habari ya macho ya moyoni. Macho, kuna macho ya moyoni.
Macho ya moyoni. Sasa kile unachokifikiria kimekuwa connected na your sight, your spiritual sight. Kile ambacho unakitafakari kimekuwa connected na your spiritual sight. Macho yako ya roho. Biblia inasema hivi, macho ya mioyoni yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi ilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Macho ya mioyoni mwenu itiwe nuru. Kwa hivyo kuna macho ya mioyoni mwetu ambayo imetiwa giza, lakini hapa macho ya mioyoni mwetu itiwe nuru. Ninapoongea habari ya macho ya mioyoni mwenu itiwe nuru, ina maana ina giza ndio inahitaji nuru. So tayari haya macho inaona, macho inaona, lakini giza ndio limetanda katika haya macho. Tunaposema macho yanaona giza, tunaongelea habari ya macho inayoona mambo maovu kwamba ni mema, mambo isiyompendeza Mungu kwamba ukifanya haina shida. Macho imetiwa giza. Mawazo yako imekuwa connected na your sight. Your thinking imekuwa connected na your sight. Bwana Yesu asifiwe. Kile unachokiona kimekuwa connected na macho na akili yako. So macho unapoangalia kitu tayari akili umeipa kazi ya kufikiria. Kwa hivyo kuna baadhi ya watu ambao macho yao tu inaona, macho yao inaona tu mambo ambayo Mungu hataki tufanye, ndio kwamba hayo mambo ndio ni mazuri, na yale mambo Mungu amesema tuyafanye unaona kwamba ni mabaya. Na ndio maana kuna watu wanasema kuenda kanisani ni nini? Mimi siwezi enda kanisani, mimi siwezi okoka. Unaona vile kuna faida kukaa ndani ya Yesu, lakini kuna wengine hawapendi kuokoka kwa sababu macho yao imetiwa giza na yule mwovu shetani. Lakini maandiko yanasema kwamba macho yenu ya mioyoni itiwe nuru, ianze kuona, ianze kufanya research ya kwamba hii Mungu hataki, hii Mungu anataka nifanye. Macho yenu itiwe nuru. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So natamani leo mtu afunguliwe akili yake. Siwezi kukwambia ubarikiwe uende mbali wakati mwenyewe hauoni mbali. Siwezi kukwambia pokea uponyaji wakati hauoni uponyaji. Macho yako ya moyoni haioni kupona. Siwezi kwambia Mungu akuinue na uinuliwe wakati macho yako ya moyoni haioni kuinuliwa. Utafanyika vile uonavyo, vile unavyojiona ndivyo utakavyokuwa. So na kuna macho hapa ambayo natamani ifunguliwe ipone, ili uanze kuona kulingana na